Kulsum Mbaga ni mkazi wa eneo la Kwa Jongo, mjumbe wa shina namba 10. Bili kwangu ikifika mwezi wanakuja wanasoma mita, naletewa bili kama kawaida, uniti 5 6, maji hakuna. Sijui hizo uniti 5 6 zinatokana na nini. Mimi nina bomba nyumbani kwangu, lakini maji inafika hata mwezi hakuna. Nachota jirani na jirani, sasa hivi tuna wiki ya 3 hakuna maji. Tunashukuru mtaa Kwa Jongo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuna maji ya visima, ndio hayo yanayotusaidia. Kagera, wananchi wa juu Kagera wanalalamika maji yanatoka ya kinyesi, yananuka, sijui kuna nini. Shematimbwa wa Kagera, msikiti wa Kagera, alikuwa anahadisia huku kwetu Kwa Jongo kwake alifatwa akaambiwa kwamba yeye ana chemba ambayo ndiyo inatoa maji machafu.
Maji sasa hivi hayatoki, lakini bili tunaletewa kubwa, na maji mengine twengine tunachota nyumba za jirani, lakini ikifika mwisho wa mwezi bili hizo zimekuja kubwa. Kwa hiyo tunaomba na hao NUA nao watufikirie, kwa sababu maji hayatoki, hayo mabomba mapya. Kero zangu ni hizo tu, mheshimiwa.
Kero zenu zote nimezipokea. Nianze na mambo ya msingi ambayo wengi wameyarudia, yote ni ya muhimu na yote ni ya msingi. Sasa kwa kuwa nimekuja na wataalamu hapa na nimeelekeza kwenye ziara yangu, ninapokwenda kusikiliza kero za wananchi, niliwaambia watendaji wa mitaa waende wakaweke daftari, utaratibu maalum wa kusikiliza kero za wananchi, zile zilizopo katika ngazi yao na zile ambazo wao zinaonekana kuwa kubwa kwao, waziwasilishe kwetu ili na sisi tuzifanyie kazi kwa kutafuta majawabu. Na nikaelekeza watendaji wa kata pia wawe na daftari la kupokea kero za wananchi. Nataka niwahakikishieni kero zenu zote mlizokuwa mkiwasilisha mara kwa mara kwenye ngazi za mitaa na kata zimenifikia ofisini kwangu, na ndio maana leo nimeanza kuwasikilizeni nyie. Na wahakikishieni hapa kwamba hata mheshimiwa diwani wenu amegonga hodi mara kadhaa katika ofisi yangu kutaka kujua mustakabali wa wananchi wake, hususan katika eneo la Mto China. Mara kwa mara amekuwa akinipigia simu, lakini mara kwa mara amekuwa akija akionyesha ni kwa namna gani kero hii inawatesa. Hata takwimu za nyumba na wakazi wanaoathirika nimezipata kutoka kwake. Kwenye hili nataka niwahakikishie wananchi, Mheshimiwa diwani wenu amekuwa akiifanya kazi hii ya kunibana vilivyo, na ndio maana leo nimeanza kwenye kata ya Makurumla. Nimefanya kikao na wenye viti wa mitaa akiwemo Ibrahimu Mselemu, kwa kushirikiana na diwani, kwa pamoja walikuja wakanibana, mkuu wa wilaya, tuna changamoto ya ule mto, na ndio maana leo nimeanza kuja hapa. Kwa hiyo niwahakikishieni viongozi mliowapa ridhaa na mkawapa dhamana ya kuwaongoza, sisi serikali wanatusimamia na kutubana vilivyo kuhusiana na mambo yanayowahusu nyinyi. Kwa hiyo hili niliona niliweke wazi kwanza kabla sijawaruhusu wataalamu. Kero ya maji, jambo la kwanza nataka niwahakikishieni, natambua kumekuwa na kero ya maji ya muda mrefu, na Mheshimiwa Waziri wa Maji alikuwepo hapa akatoa maelekezo mahususi kwa wataalamu na wao wameyapokea. Kero ya maji ina mambo mawili, na lazima wandugu zangu nikubaliane na nyinyi, maji hayana mbadala. Unaweza ukakosa juisi ukanywa soda, unaweza ukakosa soda ukanywa bia, na hata mwingine asiyemudu kununua bia anaweza akaamua akatafuta pombe ya asili, akatafuta chibuku, akatafuta wanzuki, akatafuta gongo, akatafuta Chochote akanywa, lakini hakuna mbadala wa maji. Maji yakikosekana, hakuna namna unaweza ukaleta mbadala kwenye swala linalohusu maji. Maji usipoyanywa utaoga, usipooga utapikia, usipopikia yatatumika kwenye matumizi mengine ya mimea. Kwa swala la maji halina mjadala na halihitaji siasa. La kwanza ni wahakikishieni, nimemaliza ziara ya kuimarisha huduma za kijamii kwa umma kwenye eneo la miundombinu ya barabara. Nimezunguka kata zote na hii ni kata yangu ya 14. Naanza kurudi kugeuka kutafuta mwarobaini wa swala la maji kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Najua ipo changamoto kubwa sana kwenye baadhi ya maeneo, hususani kwenye jimbo hili la Ubungo kuhusiana na kero ya maji. Akija meneja hapa atapokea, lakini mimi naomba wananchi jambo hili mniamini na mniachie mimi nikambane vizuri. La kwanza, kumekuwa na utamaduni maji hayatoki kwa miezi 3 mpaka 2, alafu mnapokuja siku kusoma zile mita, mita inaonyesha uniti 6, 7 mpaka 8, wakati mtu akupata maji kwa kipindi kirefu. Hiyo kwenye wilaya ya Ubungo iwe mwanzo na mwisho. Meneja wa DAWASA upo hapo, katibu tawala upo, naelekeza ni marufuku kwa mwananchi yoyote kubambikiwa bili ya maji wakati ana adha kubwa ya maji katika nyumba yake. Na hili likibainika, mtumishi huyo kwenye wilaya ya Ubungo hana nafasi, anatakiwa atafute sehemu nyingine ya kwenda kuwabambikia watu, sio hapa wilaya ya Ubungo. Jambo la pili, kuna zamu. Sawa, kuna changamoto, wananchi wameridhia, basi hata kwenye siku za mgao maji yatoke, na yenyewe hayatoki, na yakitoka yanatoka kidogo, na baadhi ya maeneo, sio mitaa yote na sio nyumba zote. Naelekeza siku ya mgao ikifika kwa eneo husika, maji yatoke bila ya kikomo na wayapate, sio saa 9 usiku ndo maji yanatoka, akiamka maji yamekatika. Na mtoe taarifa lini watapata maji, wakae wakijua kwamba siku fulani ni siku maalum kwao kupata maji, kama haiwezekani kupata maji kila siku. Sio kama meneja unanielewa. Jambo la tatu, zipo baadhi ya nyumba zimetoa chemba ya maji taka wakaunganisha kwenye bomba kubwa la maji linalogawa maji kwenye nyumba za watu, na matokeo yake ndo maji haya yamekuwa yana harufu na maji haya yamekuwa machafu kupindukia, yanahatarisha afya za watu. Na kuelekeza meneja uende ukaangalie tatizo la maji kutoa harufu na tatizo la maji haya kuwa machafu linaanzia wapi, na mchukue hatua mara moja. Jambo hili lisichukue siku 3, muwe mmebaini kwa nini maji ya wakazi wa Makurumla ni machafu na yanatoa harufu. Watu hawapati maji. Maji yakija yanatoka kwa muda mchache, lakini pia bili ikija kubwa, maji na yenyewe yawe na harufu. Sasa hawa wana jema jipi wanaolipata kwenye eneo hili? Kwa hiyo haya mambo nendeni mkayafanyie kazi. Sasa wakati unapokea, nataka kujua nini changamoto, kwa nini maji yanatoka machafu na kwa nini maji yana harufu na kwa nini baadhi ya maeneo watu wanalalamika hawajaunganishiwa maji. Kero zote zinazohusu maji, uje hapa mbele uwaambie wananchi nini shida. Sogea hapa meneja.
Waambie wananchi wangu kwa nini hawapati maji. Shida ni nini? Kuna changamoto gani? Karibu. Sogea tu hapo mbele ili wakuone.
Asante. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni kweli eneo hili la kata ya Makurumula kuna baadhi hawapati maji. Ni tumeshalipokea na tunalifanyia kazi. Kuna mradi ambao tunautekeleza wa kuongeza maji katika bomba ambalo linaanzia maeneo ya Manzese, Mabibo kuja huku maeneo ya huku kwa Jongo. Tayari tumeshalaza bomba la mita 750 na
Sababu ya kuto kupatikana maji sasa hivi ni ipi?
maji ni kidogo kwenye mfumo, ndio maana tunalaza bomba la kuongeza maji mengine kwenye ile bomba
Haya, kwamba maji yamekuwa kidogo kwenye mfumo.
kidogo. Kwa hiyo hayatoshelezi.
Haya, mradi huu unaanza lini?
Umeshaanza tayari,
Naomba tuende vizuri kwa sababu huu ni mkutano wa hadhara na kuna siku tutarudi, wananchi hawa watauliza tena, mlituahidi.
ni bado kukamilisha.
Unaanza lini mradi huu?
Tumeshalaza bomba tayari, bado eneo kidogo tu kumalizia.
Ehe, kinachofuatia.
Kinachofuatia, kuna maeneo ambayo bomba linapaswa kukatisha barabara, ndio hiyo imebaki. Tunawasiliana na wenzetu wa TANROADS tuweze kukatisha hilo bomba.
Kwa hiyo mkishaunganisha hayo mabomba, kero ya maji hapa Makurumla inaisha.
Tunategemea itaisha mkuu.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Tunatoa bomba kwenye maji kwenye bomba kubwa la inchi 24.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo mkishalaza tu hayo, mkiunganisha tu, kero imeisha. Kwa sababu tunarudi tena kwenye ziara ya kuimarisha huduma za kijamii kwenye eneo la maji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa.
Itaisha mkuu.
Sasa haya majibu na ya rekodi mimi kwamba baada ya hapo hawatokuwa na changamoto hawa, tuchukue ahadi kwa wananchi hawa.
Maji yatafika mheshimiwa.
Ehe, yatakuwaje? Ni ya mgao au ni yatakuwepo ya muda wote?
Yatakuwa ya mgao.
Watapata kwa siku gani? Wananchi wanataka kujua.
Yakishafika ndo tutaona mwelekeo wake, alafu tutaweka ratiba ya mgao.
Haya wananchi, niliposema hili jambo mniachie mimi, nilikuwa najua kwamba kuna mradi huu unaendelea, lakini bado sijaridhishwa na hizi takwimu. Sasa hem, tulieni, tutarudi kufanya ziara ya mtaa kwa mtaa, tutaangalia katika mtaa gani una changamoto ipi. Nakushukuru sana meneja, asante sana. Haya, DMO uko wapi? Maji ya kunuka.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hili swala tumekuwa tukilifanyia kazi. Tumefanya uchunguzi kwa sababu bomba linalogawa maji katika ile eneo la Makurumula linaanzia pale Magomeni Mataa, linakuja mpaka Manzese pale Bakhresa. Ukiangalia kuanzia Mataa kule mpaka Kagera hamna hiyo shida. Shida ni eneo la hapa Kagera Ratco mpaka Bakhresa. Kwa hiyo tumefanya isolation, eneo la huku nyuma wanapata maji vizuri, hayana shida. Eneo la hapa katikati ndo lina shida. Tumeshaanza kufanya flushing, kuyasafisha haya mabomba yetu, hizi extensions zinazokuja huku, na pia tunataka kuexpose hiki kipande tuweze kuona kuna shida gani.